Kila jua linapochomoza kuashiria siku mpya, jua hili la asubuhi wakuta wakazi wa kijiji cha Usolanga kilichopo kilomita zaidi ya 15 kutoka katikati ya Iringa manispaa wakiwa katika foleni ya maji.
Ninatoka usiku kutembea nashindwa, natoka saa 11 ndio nakuja kupata maji. Nikichelewa tu utakuta wamejaa hata pa kuchota.
Wakazi wa kijiji hichi hulazimika kuamka alfajiri na mapema kuja kufuata maji katika korongo hili ambalo hutiririsha maji wakati wa masika pekee. Visima vidogo vilivyofukuliwa katika korongo hili ndio njia pekee ya kupata maji kwa wakazi wa hapa. Bi Emma Manga hulazimika kutembea kilomita 1 kwenda, kilomita 1 kurudi, akiwa na ndoo yake moja tu kichwani, huku ikimchukua takribani masaa 3 mpaka 4 kuteka maji.
Ni kweli kwa siku huwa nachota ndoo mbili, na nikichota ndoo mbili kwa sababu ni parefu nakuwa nimechoka, na matumizi yake natumia matumizi ni machache sana, kwa sababu ni ndoo mbili. Kwa kweli kwa matumizi ya maji unakuta nashindwa. Kwa hiyo huwa inafika mahali hizo ndoo mbili, na kesho tena narudia tena ndoo mbili, ni parefu.
Licha ya kutembea umbali mrefu na kupoteza muda mwingi katika foleni, lakini bado haya ni maji yasiyokuwa na majibu miongo kwa miongo.
Na kunywa pamoja na kupikia. Habari ya kufua siwezi nikafulia kwa sababu ni makali, yanaharibu nguo. Kwenye kuoga huko tunabanana nazo hizo ndoo mbili hizo, naweza nikapunguza tu kidogo nikaoga. Habari ya mifugo zinaenda tu huko huko ninakochota maji, kuna mahali ambako zinakunywa kwa pembeni kidogo na sisi tunachota pembeni kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo tunavyoishi. Bei zao kwa kweli ni kali. Ndoo moja wanatuuzia shilingi 1000 na yanapatikana mbali. Kwa hiyo nikiwa na 1000 ndio nanunua, lakini nikiwa sina ndio ninabaki hivyo hivyo, nabaki mchafu.
Kutokana na maji haya kuwa lazimu kutumia katika baadhi ya matumizi, kwani maji pekee yanayopatikana kwa urahisi ni maji yenye asili ya chumvi. Kwa upande wake David Komba, yeye huchota lita zaidi ya 400 kwa siku. Usafiri wa punda ndio msaada pekee kwa upande wake, lakini bado maji haya si mwarobaini 100% katika matumizi.
Yaani hapa ni maji bwana, kwa kweli ni changamoto kwa sababu hapa unaweza ukaja hapa kwa muda kadhaa unakuta ni foleni kubwa, ukawa unatulia muda kadhaa tena unaondoka. Yaani hapa ikifika foleni kubwa hapa unaweza kukaa hata saa inaisha. Na haya maji bwana si salama kwa binadamu, kwa sababu tunanywa tu kwamba kusema shida ya maji. Kama unavyoona hivi, ikishafika hapa watu wanaachia ng'ombe nini mbuzi, kama tunachanga tu na mifugo na binadamu.
Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO zilizotolewa mwaka 2020 zinaonyesha watu milioni 640 hawapati maji safi na salama, huku watu 8 kati ya watu 10 wanaokosa maji safi na salama katika nchi za ukanda wa Sahara barani Afrika wanapatikana maeneo ya vijijini. Kupata maji safi na salama kwa wakazi wa hapa inawalazimu kutembea kwenda umbali wa kilomita 5, lakini kwa wale wasiokuwa na usafiri wananunua ndoo moja ya lita 20 kwa shilingi 1000, huku ndoo tatu zikiuzwa kwa shilingi 2000. Katika mitaa ya kijiji hichi kuna bomba nyingi za maji, lakini mara ya mwisho kuona maji yakitiririka hapa ni miezi 18 iliyopita. Kusuasua kwa miradi mingi ya maji kumewaacha katika kiza kinene wananchi wa hapa. Uongozi wa eneo hili unakiri kuwepo kwa tatizo hili zaidi ya miongo mitano sasa, lakini tumaini pekee lililobaki ni kwa mradi mpya wa maji wa RUWASA ambao unataraji kufika katika kijiji hichi chenye kaya 400 na watu zaidi ya 3000.
Maji imekuwa tatizo kubwa sana kwa muda wa miaka mingi zaidi ya miaka 40 na kuna shida ya maji, ambayo maji yetu ni asilimia kubwa tunatumia kutafuta tafuta kwenye mchanga, kwenye makorongo, maji ya kufukua fukua kwa shida sana, ambapo maji haya yanafika mahali mtu ukishaenda asubuhi kama saa 1 na maji kurudi kwake pengine saa 4 saa 5, naona kuna foleni ya shida sana. Kuna baadhi ya miaka 90 alikuja kuna mradi wa watu wa Denmark walikuja kuchimba kule kuletea maji. Maji haya yalikuja midumu ya muda miaka michache, ambapo sasa kuna miaka zaidi ya 3 haya maji hatujaipata. Ni maji makani kawaida. Halafu kuna mradi mpya ambao sasa hizi tumetoa ambao unaitwa RUWASA, ambao sasa hizi ulikuja kwa kasi sana kuja kuchimba mabomba kuja kuhifadhi wale mabomba. Lakini sasa hivi kama tena yamesimama ghafla, hatujui tatizo lake nini yamesimama. Lakini Mungu kama akisaidia, kama endapo yatafika, Basi itakuwa ni changamoto kwa kusaidia kwa wananchi wangu ili waweze kupata maji zaidi, maana wananchi wangu kwa sasa hivi wanafika mahali wananunua dumu moja kwa shilingi 1000. Lakini nadhani kwa maji haya ya RUWASA wanadai kwamba kama endapo Mungu atasaidia afike kwenye kijiji changu, wanasema labda kwa dumu tatu watakuwa wanauza kwa shilingi 100. Itakuwa ni mkombo zaidi.
Kilomita 1 nje kidogo katika kijiji hichi ndipo mradi mpya wa maji wa IRUWASA ulipoishia.
Tumaini pekee lililobakia kwa wananchi wa kijiji hichi ni kukamilika kwa mradi huu wa IRUWASA. Mradi huu unataraji kukamilika mapema mwakani, na ukikamilika, mradi huu unatarajia kuhudumia familia zaidi ya 400, watu zaidi ya 3,000 katika kijiji hichi.
Hashim Kusaga, Nyanda za Juu Kusini, Tanzania.